He.
Nakwambia umpite, nakwambia saya na mbili lolote tunu.
Wacha nakujua
Ah, nakwambia nilimkuta mpaka katikati, nakwambia sivyo he.
Maana kwamba mimi nachangia na kwamba mwagie mwagie huyo.
Nakuelewa
Nilimwagia maji nakwambia akabaki akalia nami sijarorosa.
Ehe.
Acha
Namwambia twende shogangu, twende zetu, twende.
Kashika njia kaenda zangu nakwambia. Hey.
Wakati mwingine msinkose basi na nyinyi.
Lawama si mzigo.
Ah, wewe mwenyewe kanani ka utumbo tufanyeje?
Ni usijua ubize ubize naye.
Ubiza nini?
Ubizi gani? Mbona sasa tuko bize bize?
Wewe huwezi kunani kupanga
Ah.
Na nyie
siku hata moja tukaenda sote kunini?
Mara kila siku tuja hapa kwenu tu. Au kuna siku utakuja kwetu kutusalimia.
msijali, hilo limeisha hilo.
Sawa nakwambia, lakini ulikosa raha.
Wakati mwingine sitokosa, nitakuwepo.
Akamwambia ukikosa wewe mwenyewe mimi sikuletee tena ubuyu, maana shoga yangu nzidi. Kila siku nikuletea ubuyu.
Tunchoka kila siku sisi twamaliza viatu kuja huko shoga eh.
Ah.
Mashosti mashosti.
Nini?
Esa mwa kijiji huyo yapita.
Sasa itakuwaje?
Sijui itakuwaje na demu wake kaolewa na kakake.
Maana demu wako la kakake.
Ha! Kunguru kapanda ndege.
Para kaota nyele.
Demu wake.
Demu wake.
Demu wake tena.
Ila tuachane na hayo. Mwenzenu nimempenda yule.
Ah, umempenda, una ucheleweshi.
Ukuoi naye.
Posho na nini yule lazima nimpate.
Lakini shosti, mimi nakuaminia wewe.
Kabisa yeye nakubalia.
Mimi kwa hilo shosti yangu sikuamini, ala
Yule paka umpate yani.
Wewe ndivyo ulivyo
sikupongezi.
Ah we, mi
kila kitu unapinga.
Kwani demu wake yule nini naye?
ukimkosa yule, shosti ukimkosa, wewe una bahati.
Siwaelewa tena mambo yangu, lazima nimpate mambo yangu.
Pate yule halo.
Lazima mtoto nimweke mtoto mambo ya kizunguzungu.
Kabisa yani, kabisa shosti yangu
Ha,
Nakuona rafiki yangu mimi.
kabisa.
achomoe hapa. Baki ya kupinga tu wewe.
Msaa bwana.
Ha, utaja kusikia tu.
Mimi nakwambia shosti, mimi nataka kesho unifuate uniambie shosti tayari mtoto ameingililiana yani.
Nasikie.
Ha, wewe subiria, si wanaelewa mambo yangu.
Hapo ukiachwa nakwambia shosti, hapo ukiachwa nakwambia mtu wa kwanza mimi kukucheka.
Nakuelewa.
Nitaachwa wapi?
Sikubakishi nakwambia, sikubakishi.
Mimi na wewe bega kwa bega.
Nitaachwa wapi?
Mimi nakwambia shosti na bega kwa bega yani mpaka ni
Lazima.
Sawa bwana.
Siachwi kiumbe kama kichaachwa kweli.
si ndo hapo.
Ukiangalia ndani mambo mazuri.
Na bado nakwambia bado ndani nje huko.
Ha, na bado hey.
Shosti.
Kombea ni nani? Mimi naitwa Aisha.
Ndio, nakusikiliza.
Ningependa kuwa mazungumzo na wewe.
Nakusikiliza.
Toka ile siku ya kwanza nilipokuona, moyo wangu haukusita kukufikiria. Yaani inamaanisha nakupenda.
Awe awe. Wageni awe awe. Kula samaki, kula samaki. Awe awe. Awe awe. Kula samaki, kula samaki. Awe awe awe.
Wakacha.
Kula samaki huko.
Wanipenda?
Ndiyo, nakupenda.
Mbona kama sija kusikia vile?
Nakupenda.
Wewe dada vipi wewe? Jishikililie. Sio kila unayemuona wa kupendwa. Vingine sio vya kupendwa. Achana navyo tu hivi hivi.
Kwani nimekosea wapi? Na
Ah, dada yangu. Mimi naona kama ajipotezea tu muda wako. Hebu jiangalie kwanza. Wewe una hadhi ya kuwa na mimi? Hebu jiangalie alafu niangalie mimi. Tuendana kweli?
kwani kosa langu liko wapi?
Wewe dada vipi? Ah. Mimi naona tu kama ajipotezea muda wako. Mfuata shughuli zako. Watu wengine vipi bana?
Ewe Mola wangu, kipi nimekosa? Nimebarikiwa mashallah. Mbona kanikataa lakini? Najua Mwenyezi Mungu umwachi mja wako, najua utanisaidia kwa hili, lazima nimpate.
Kula samaki, kula samaki laga uono. Yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Huyo hapa huyo, kula samaki. Mwenyekiti.
Mwenye.
Mwenyekiti, kuona bure kuchukua hela. Karibu mwenyekiti.
Kama mzee.
Marhaba.
Ah, mzee wangu bana.
Marhaba, marhaba.
Wazuri hawa mwenyekiti sana.
Hebu ngoja niangalie kwanza.
Tufungulie biashara mwenyekiti.
Alafu nyinyi vijana mwanichukuliaje mimi mzee funga funga, mzee mwenyekiti?
Vipi mzee wangu? Unajua nakuheshimu sana.
Hawa ndio samaki mnaniletea? Changu wako wapi? Tafi wako wapi?
Ah, mimi najua leo badilisha menu na kuleta dagaa mwenyekiti.
Nendeni zenu, nendeni zenu.
Samaki mzee hawa.
Mimi nataka samaki changu, Tafi, sulisuli. Haya, poteeni. Nyinyi vijana siku hizi mnakula unga onekana. Haya.
Itakuwa biashara ishakuwa ngumu hapa leo.
Nyinyi vijana hamjui biashara nyinyi. Nendeni zenu.
Kwa hiyo mwenyekiti, kijana changu achukua kesho.
Inshallah labda hapo nitaangalia. Nendeni zenu.
Wewe kula samaki, kula samaki, kula samaki wewe. Kula samaki.
Vijana wa sahii hawa hawajui biashara. Tangu lini watu wazima kama sisi tukala dagaa? Ngoja naangalia matangazo ya biashara hapa, labda nitaona kuna samaki. Wameniharibia siku wa vijana.
Vipi bro? Nini tatizo?
Da. Na matatizo ndugu yangu.
Ndio.
Japo sikufahamu lakini nahisi waweza kuwa msaada kwangu.
Matatizo tumeumbiwa sisi wanadamu.
Ni kweli. Wajua, nilikuwa nje ya hiki kijiji kwa muda. Nilikuwa mjini kwa ajili ya masomo. Lakini kabla nitoke hapa kijijini, nilikuwa na mrembo wangu, kipenzi changu, ambaye tulipendana sana, tulishibana sana kimapenzi. Lakini kitu kinachosikitisha ndugu yangu, toka nilipotoka mjini, naja namkuta kipenzi changu mimi, moyo wangu, ameolewa na kakaangu. Lakini mimi nataka yule mtoto wa kike anipende mimi, achane na brother yangu.
Usiwe na mawazo, naona kama nakuelewa. Ila swala lako ni dogo sana na ni jepesi kutatulika.
Dogo vipi hilo bro? Swala kubwa hilo.
Hakuna swala kubwa kwangu.
Fikiria, msichana wangu amekuwa shemeji yangu.
Hilo sio tatizo. Mimi nina msaada mkubwa naweza kukusaidia wewe. Ila utayaweza?
Bro, mimi mwanamume ndo maana na ino.
Sawa. Upo tayari kufuata masharti utakayopewa?
Masharti.
Ndio.
Mbona kama
Maana msaada utakaopewa unatoka kwa mtibabu.
mtibabu?
Mtibabu ndo anaweza kukutibu matatizo yako.
Sijakuelewa. Watibabu wako aina nyingi.
Sasa mimi nataka nikupeleke kwa mganga.
Ah, mganga?
Ndio. Vipi, umeogopa?
Ah, bro na mchezo. Mimi toka nizaliwe sijaenda kwa mganga.
Twende kwa mganga, matatizo yote tuyamalize.
Ah, we. Mganga vipi vipi sasa, mbona mimi sijakuelewa? Shirki hiyo ndugu yangu.
Sasa isiwe kesi. Wewe nenda ukakae ufikirie, utanitafuta. Manake mimi sio mtu wa kuzungumza sana. Naomba uniruhusu niondoke. Madogo wengine bana, sijui atoa ukoje.
Haiwezekani. Haiwezekani Ali anishauri mimi kuachana na kipenzi changu Kibela, alafu yeye anaenjoy tu mapenzi yake na Tunu. Ah, siwezi kubali. Ali kunishauri mimi kuachana na Kibela, alafu leo yeye anaenjoy mapenzi yake, anaenjoy mapenzi yake na Tunu tena hadharani. Ah, hilo siwezi kubali. Sitakubali. Ali, Ali, Lazima nitarudisha mapenzi yangu na Kibela. Lazima waone vile. Saizi ndugu yangu.
Ndio.
Shwari.
Shwari.
Wananiita mganga Karali, hatetemeshwi na mtu yoyote.
Aha.
Alikuwa na njia zangu lakini afadhali ninakuona ndugu yangu.
Ndio.
Sasa wajua ule ushauri wako ulinipa jana?
Ndio.
Niliufikiria nikufanyia kazi.
Aha.
Mimi nahisi kama utanifaa.
Kwa hiyo yamekuingia akilini.
Ndio, kwa ajili ya Kibela niko tayari kwa kila kitu.
Upo tayari? Upo tayari?
Niko tayari.
Usije ukaleta mambo yako tena.
Ah, nishaamua hili.
Basi tuongozane, maana huyo ananisubiri sasa hivi.
Sawa, twenda hivi.
Ah, ni huku.
Boma wanyange be msenangu. Boma wanyange sibidima.
Odi odi. Odi odi mtibabu Karani. Odi odi.
Lavano. Karibu.
Ndio mkuu, nimekuja kijana wako.
Karibu. Vua viatu hapo. Geuka. Tembea pole pole.
Ndio mkuu, nimekuja.
Kijana, nakuona umefika.
Ndio nimefika.
Inaonekana ulifanikiwa kweli.
Nimefanikiwa na ndio maana nimekuletea mwenzangu hapa, ana matatizo.
Nilikwambia mimi ndiyo mganga Karali.
Ndio mkuu.
Sema mganga Karali. Sema ndiyo mganga Karali.
Ndio mganga Karani.
Mbona namuona ni mwanamke?
Mimi sio mwanamke mganga.
Si kila mwanaume anayevaa suruali ni mwanaume. Wengine ni wanaume suruali tu. Umesikia?
Sio mwoga, tulia ndugu yangu.
Tatizo ni nini?
Mganga.
Jieleze.
Mganga.
Wacha kurudia, ushajua mimi ni mganga. Sema kilichokuleta.
Mapenzi.
Umefika ndipo. Mapenzi
Ndio mganga.
kweli ni mapenzi ya TikTok au Facebook?
Ndio. Hapana mganga.
Na
Mapenzi. Mapenzi ya kweli mganga.
kweli uko tayari?
Ndio.
Una moyo wa chuma au moyo wa biskuti?
Ndio mganga. Ndio.
Jikaze, jikaze.
Tulia, tulia. Usio mwoga, tulia bana.
Unaona unaleta nini hapa?
Mkuu, mkuu, achana naye, endelea na tiba mkuu.
Viganja vya mkono wako leta na hivyo. Oho, kumbe Kibela ndiyo chanzo. Imekuwaje? Na mbona kwenye kiganja hiki kinaonyesha kuwa mlikuwa na mapenzi mbashara?
Ndio mganga. Ndio.
Ikawaje?
Aliolewa na kakaangu wakati sipo, nipo mjini.
Unasemaje?
Ndio, aliolewa na kakaangu.
Ukiwa mjini, tangu lini ukaona siku zote mwanaume anaenda bila mke wake
Ndio. Hapana mganga.
au mpenzi wake?
Nilikuwa kimasomo mganga.
Unapouza nyanya kule bandani, kila mtu ana sharti kushika. Anaweza akabinya, anaweza akanunua na anaweza akaacha. Mwenzio kajishindia kwa sababu umeacha nyanya.
Hapana.
Aya, wewe unataka nini?
Nataka kibela wangu. Nataka kibela wangu mganga.
Ni sawa unamtaka, nia inaonyesha unamtaka. Wewe lengo lako la kukuleta hapa ni nini?
Nataka umtie upofu kakaangu.